Good my people, naitwa sana Iliwa, mtu pekee ambaye nakujuza kuhusiana na mitonyo kupitia mitandao. Lakini pia kabla sijaendelea mbele, shout out kwa hawa watu wafuatao. Wa kwanza, shout out kwa Ayub JR mtu mbadi. Kuweza kutajwa katika video zinazofuata, hakikisha una subscribe na ubonyeza alama ya kengele. Ebana, katika pita pita zangu kwenye mitandao nimekutana na issue hapa, uvumi wa kutengeneza pesa kupitia application inaitwa Linkee. Linkee ni application ambayo imezinduliwa hivi karibuni. Tunaona mastaa wengine kama kina Martin Kalpoza na watu wengine wanakuwa na brand ama kuwa ambassador wa hii application, lakini pasipo kujua application hii inafanya vipi kazi, kwa sababu wanakuwa wanatu invite kuweza kuingia katika application bila kutuambia inafanya issue gani. Lakini leo nimeamua kusogezea application review hii hapa, ni kutoka Jiriwas TV. Ebana, tutakwenda kuangalia Link inafanyaje kazi. Kwanza, Link ni application ya nini? Linkee ni application ambayo inakuwezesha wewe mtumiaji ama wewe mtu Mtanzania ambaye popote pale ulipo sasa hivi, labda unafanya kazi ya usafiri, kwa mfano una dereva ama let's say inamuunganisha watu wawili ambao ni mtoa huduma wa udereva ama dereva na abiria. So kupitia application ya Linkee watu wawili hawa, dereva na abiria, wanaweza wakawasiliana na kuweza kufanya biashara pasipo kukutana. Kwa mfano, labda utakuwa wewe uko mtaa fulani, nataka uende mtaa fulani. Kwa mfano, labda wewe uko Mbezi, halafu unataka uende zako labda uende labda Kariakoo. So unaweza ukaitumia application ya Linkee kuweza kutafuta labda dereva na aje akuchukue akupeleke kwenye route yako. So Linkee ndio inakuwa inafanya kazi hiyo, lakini nje hapo pia kuna watu wanatengeneza pesa kupitia application ya Linkee, na huenda labda wewe sio dereva ama wewe sio abiria, lakini kupitia application ya Linkee unaweza ukatengeneza mtonyo pasipokuwa na hiyo huduma ambayo ilikuwa target ya hii application. So inakuwaje unatengeneza pesa? Kwanza tunaenda kuangalia jinsi ya kuweza kufanya registration katika hii application ya Linkee ili tuone ina vitu gani vya msingi ndani, halafu then tutaona yatakayojiri. Cha kwanza kabisa, ukitaka hii application ya Linkee uipate, unaipata katika platforms mbalimbali ikiwemo unaipata kwenye Google Play Store, pia nadhani kwa App Store ipo. So ukitaka kuipata, ingia Play Store, download Linkee. Kama mimi nishai download hii hapa, tutakwenda tunaifungua. Inakuwa kama hivi. Ikifungua hapa inakwambia link will collect your location data, your experience. So kwamba itakuwa inahitaji location yako, yani hii inachukua location yako popote pale ulipo pasipo wewe kuweza kuiruhusu. Inaruhusu wenyewe kama ukikubali tu masharti yao, ukibonyeza neno allow utakuwa umewaruhusu wao waweze kujua location yako. So ukikutana na hizi message zote nakwambia allow link to access your device, wewe utabonyeza tu allow, allow. Alafu then utasubiria, lakini hii link inafanya kazi ikiwa na internet. So make sure kwamba unakuwa na internet kwenye simu yako ili kuweza kuendesha huduma katika application hii ya Linkee. So kama unapata kuona hapa, tayari nishaingia, niko ndani ya file hili la link. So kama hapa mimi nakwenda kutumia namba yangu ya simu ili kuweza kujisajili hapa. So unakwenda kuandika namba yangu ya simu. Namba yako ya simu hapa chini kuna kitik ama kisehemu cha kutik ili kuweza kukubali sheria, kanuni na taratibu zao, unagonga next ili tuweze kufanya usajili. Baada ya hapo inakuleta katika hii sehemu hapa, anakuambia uingize hizi kodi. Hizi kodi zitatumwa kwenye ile namba ya simu uliyoiandika, na zikishatumwa utakiwa uje uziandike hapa ili kuweza kuconfirm kwamba ni wewe ambaye unatumia hiyo line kweli, haujaandika namba ya simu ambayo si sahihi. So ukishaiandika hapa itatumwa na kuweza kukuletea zile kodi. So tutaona kama hapa kodi zitakuja, tutaconfirm. Ukiangalia katika simu yangu kuna message imeingia hii hapa. Unakuja kuandika hizi kodi zangu hapa. Ukishaandika hizi kodi inakuwa inaendelea mbele kama ni sahihi, inakuwa inaendelea mbele wenyewe kwenye step inayofuatia. Baada hapa itakuuliza maswali ili uweze kufanya registration, ili kuweza kujisajili rasmi katika hii application. So ni rahisi kabisa. Inaeleweka kwa sababu inakupa option ambayo wewe unaweza ukaitumia kwa urahisi zaidi. So kama hapa itanidai email gani nataka niitumie katika kufanya hii issue. So nakwenda kuchagua ile email ambayo ninaitumia. Baada ya hapa itajaza majina yangu yote. So lakini hapa nakwenda kusahihisha majina ambayo nimeyajaza hapa. So kupitia ile email yangu nitakwenda kujaza haya majina. Mimi naitwa Swahib, alafu Jiriwa, Swahib Jiriwa. Alafu baada ya hapa natakiwa niweke promotion code ama promo code hapa chini. Hii promo code ili uweze kuweza kujisajili na ku earn chochote humu ndani, utakiwa uandike promo code zifuatazo. Utaandika F4 F4 1. Unaandika F4 F41. Ukishaandika hii promo code unagonga next.
Mpaka hapo tayari tutakuwa tushafanikiwa kuweza kujisajili katika application hii. Hii application tumesema kazi yake ni kuweza kumuunganisha dereva na abiria kuweza kufanya huduma ya usafirishaji. Nadhani inatumika kwa nchini Tanzania. So hapa ili uweze kufanya kazi, cha kwanza ikiwa kufanya pia unatakiwa uwashe location kwenye simu yako. Issue inaitwa location. Unatakiwa iweke on. So utakwenda kuwasha location. Tukishawasha GPS location katika simu yangu, ama una click hapa location. Ukishagusa itakwenda ku retrieve location yako uliopo. Umeona kama hapa ishakwenda kupata taarifa zangu za muhimu ambazo ni location. So labda wewe ni dereva, cha kutakiwa kufanya ili kutengeneza pesa katika hii application ni kitu kimoja. Kwa mfano hapa kwa sehemu inaitwa alika rafiki, unagusa sehemu ya alika rafiki. So ukitaka kumwalika rafiki yako unakuwa na hizi invitation code. Hii code unayoipata kuweza kumwalika mwenzio, ukimwalika naye akijisajili kwenye application kupitia hii link code ambayo umeiweka hapa, kina akaendelea kutumia huduma ya hii link, anakuwa una earn pesa kupitia ile promo code ambayo anakuwa ameiandika, ama tunaita referral code. Hii ndio referral code ambayo unatakiwa uiandike ama uikopi kwenye link yako. So labda wewe sio dereva, wewe sio abiria kwenda sehemu yoyote, ama wewe ni abiria unataka usafiri, lakini sio kila siku unasafiri, lakini unahitaji kutengeneza pesa kupitia hii application. So cha kufanya uta create account, alafu utatafuta hii promo code. Ukishachukua hii promo code unaicopy, alafu then unakuwa unaalika watu. Kwa mfano, ukawa una mshikaji wako ni dereva labda wa daradara ama dereva wa taxi, so unakuwa unamsajili. Ukishamsajili unaweka promo code yako. Ukishaweka promo code yako pale, alafu unamwambia aweze kutafuta abiria. So akipata mchongo wa abiria, akimpigia ile abiria, so kwa sababu wewe ufanya kumwalika kwenye application na atakuwa ni mteja active kwenye application hii, application inakuwa inakulipa kiasi cha pesa, lakini kiasi hiki kinaanzia shilingi 3,200 kwa pale huo unapokuwa umealikwa. So assume kama unapata shilingi 3,200 na uweze ukaalika watu zaidi ya 100 labda ama watu 10, unakuwa na pesa nzuri ambayo inakuwa inaeleweka. Lakini pia licha hivyo, kama wewe ni dereva sasa, una kigari chako ama una gari tu, hata sasa kama labda upige daladala, lakini unaweza ukajisajili afu labda una private car yako ambao unakuwa free nayo unakula bata. So ukija sajili hapa, lakini kama kuna mtu yuko katika location yako anahitaji kutumia huduma hii na tayari yuko registered hapa, akisearch lazima atakupata, kwa sababu utakuwa ni mtu ulio karibu na eneo lako, kwa sababu simu yako inakuwa ina provide location sahihi ya eneo lile uliopo na kuweza kutuma taarifa kwa yule mhusika. So utaambiwa bwana, kuna mteja anataka sehemu fulani hapa, je, uko tayari? Na inampa uhuru yule mteja pia. Kwa sehemu pale yule mteja unasema bwana, mimi labda niko sehemu fulani, labda niko tuseme labda bwana, mimi nipo Sinza, nataka niende Kariakoo. Kama natoka Sinza naenda Kariakoo, mimi bana nauli yangu hapa mimi labda na shilingi 5,000. Umeona eh? Nataka private car lakini na 5,000 ama na 2,000. So kama bei inakufaa unaenda pale unachagua ile bei bwana. Kwa hiyo unataka uone kwamba mteja anaweka dau lake, lakini na wewe una option ya pale kuclaim kwa mteja kwamba bwana ongeza kiasi fulani. Lakini pia kama ile dau aloweka mteja unaridhika nao, unaweza ukamkubalia ukiaccept, unaenda unamchukua kwenye location unaiona pale kabisa, unakupa map ambayo unakuwa una locate kwenye ile sehemu mteja yupo, ndio unamchukua unampeleka, na ile pesa yake inakatwa moja kwa moja baada ya kuisha kuaccept pale na kumfuata, inahamia kwenye account yako na uweza kufanya withdraw katika application. So katika video inayofuatia nitakuonyesha jinsi gani ya kuweza kurecharge account humu katika application na jinsi gani pia ya kuweza kufanya ku withdraw ama kutoa pesa kwenye hii account. So kwa sababu unakuwa unapata account, lakini kumbuka namba yako ya simu uliyoandika hapo iwe vizuri, kwamba ndo namba ambayo utakuwa unafanyia miamala yako. Na jina langu ni Swaibu Hassan Jiliwa, napenda kujuza mambo ya msingi kama haya. So video inayofuatia part 2 tutakwenda kuona jinsi gani tunaweza tukamwalika mtu akupoteza pesa zaidi kupitia invitation code hizi za.